Praise the Lord, hallelujah. Wapendwa na wasikilizaji wetu, wherever you are, I want to bless the name of the Lord because of giving us this opportunity. Wale wanatupata online, wale wako on site, today is the day of the Lord. Na ninaamini ya kwamba kuna maisha ya mtu siku ya leo yatabadilika. Na ninapoleta neno siku ya leo, nalipa kichwa, I am the turning point. Ambia mwenzako, I am the turning point. Hallelujah. And I begin by saying, there are things that you are in them, there are battles that you are in them, that you did not begin them. What am I saying? Ya kwamba kuna vita uko ndani yake na sio wewe ulianza. Kuna shida uko ndani yake na sio wewe ulijiletea. Najua mara kwa mara yawezekana katika maisha, na ninajua wale wako hapa, I know you can testify to your neighbor and tell them about the thing that you found yourself in, ama fix ambayo ulijikuta ndani yake na sio wewe ulikuwa mwanzilishi. And that is why I'm saying the Bible says ya kwamba our fathers have eaten the sour grapes, but the teeth of the children are set on the edge. Wazazi walifanya dhambi, walifanya mambo ambayo haikupendeza Mungu, lakini watoto ndio wanaumia. Na siku ya leo nimekuja kukutangazia ya kwamba you are the turning point in the name of the Lord Jesus. Yawezekana uko ndani ya magonjwa ambayo ilitokana na jamii yenu. Pengine babu yako aliumiza watu, aligandamiza watu, wakaumia, wakateseka, lakini kizazi cha nne kutoka babu yako ndio wanaumia, lakini ni babu alikuwa na shida. And that is why I have come today to declare and to walk somebody into a new transition. As I say to you, as I prophesy to you, you are the turning point. Praise the name of the living God. You can give me a better amen. A better amen that is encouraging. That you may be facing struggles that began before your time, that is in your family, in your environment, or in past generation. Lakini siku ya leo wewe ndiye unaumia. My friend, wewe ndiye unaumia. Even if you are not the one who began it. This could be kind of poverty, the patterns of poverty, conflict, addiction, fear and sickness, and also struggles. Kuna mashida unapitia. Hallelujah. Na hiyo mashida ilitokana na kauli lilifanywa na mtu ambaye hakuwa na mawazo ya kwamba kuna kizazi kitafikishiwa hiyo dhambi umefanya. And times we don't sin because of hell. It is because I fear the Lord. I'm mindful of the expectation of God, and also because of my generation. Watoto wangu, watoto wa watoto wangu, wapendwa, wacha tuwe watu ambao wanajali kizazi. A generation has suffered because of a wrong decision that was made. Hallelujah. Kama baba yangu mzazi hangekubali mwito, siku ya leo ningekuwa naumia, Lakini kwa sababu ya kukubali mwito, akaenda mbele, akakiria vichaka.
Siku ya leo. That is why
I'm a man of God today, because he's a man who accepted to pay the cost.
Na siku ya leo si mtu asaidiwe na Mungu. Ambia mwenzako, si Bwana akusaidie siku ya leo. Omba dakika moja, mwambie Bwana,
give me the grace to pay the cost.
Reka baganda bashata baganda. Give me the grace of God. Give me the grace of God
to pay the cost.
Hallelujah. My desire is to see God
in my generation.
Blessed be the name of the Lord. I have come to say, despite the poor decisions that were made, today you are the turning point.
Jeremiah anaambiwa, Jeremiah 1, ya kwamba Jeremiah, I have chosen you before you were formed in your mother's womb. Huyo ni Mungu anamwambia Jeremiah ya kwamba Jeremiah, nilikuchagua kabla haujaumbika tumbo ya mama yako. Wacha excuses kidogo kidogo, Jeremiah, kubali mwito.
Akaambiwa, I have given you
power and authority to go, break down, destroy. And also he was given the mandate of raising a new foundation in the name of the Lord Jesus Christ. And today I've come to tell somebody, the Lord ordained you even before you were formed in your mother's womb. He knew that you come from that poor background, because otherwise today you are who you are. Fedha husafishwa. The gold is passed through furnace of fire. Gold hauwezi enda uchukue, uende kwa shamba kwa mawe uichipue ati useme nimeenda kwa soko kuuza gold. Hapana. Gold hupitishiwa kwa moto kali sana, moto ambayo kila uchafu iliyo ndani ya ile gold huwa inatoka na inabaki ikiwa safi. Na siku ya leo nimekuja kutangazia maisha ya mtu, haijalishi unapitia hali gani,
haijalishi siku ya leo umetangaziwa kifo, but I've come to declare and prophesy to you, despite the challenges
and the report of the doctor,
you are the turning point in the name of Jesus Christ.
Yawezekana kwenu hakuna mtu aliendesha gari, lakini inatokana na wewe. Hakuna mtu alienda Marekani, inatokana na wewe. Hakuna mtu alioa harusi ya kanisa, inatokana na wewe.
Shakabaganda Mazaya, declare to yourself, I am the turning point. I am the turning point of my family, of my generation. Rekabaganda mashata baganda. Tangaza, nimekataa kuzuiliwa,
nimekataa kuonewa.
Shelima ganda mazaya baganda mazata baganda. Rekabaganda masata baganda. The Bible says that since the time of John the Baptist,
the kingdom of God
suffereth violence,
and the violence shall take it by force. The violence shall take it by force. For you to become a turning point, you must be a violent man, a violent woman ambaye anatangaza sitawekwa chini na mambo kidogo kidogo, na dhambi za usherati, na dhambi za pornography, na dhambi za ukora.
I am going to stand in until I become that woman, that man that God ordained in the name of Jesus Christ.
Kenya itabadilishwa na watu ambao wamefika mwisho, watu ambao wamekuwa na shida, watu ambao hawana kitu chao. Deliver us From State House. Deliverers are from widows. Deliverers are from single mothers. Deliverers are from sleeping hungry. Lekabaganda Messiah. This is your time of rising. This is your time of becoming. Give somebody a high five and tell them, this is my season. This is my time of rising and becoming a turning point.
Keluga vesa krevinenzo zakia dabane. Liprosize ketia lahata bahana magerati. Rema mama sakaya dabagada basaya. Rekabaganda mashata baganda. Rekabaganda mashata baganda mazaya. Rekabaganda mashata baganda. Rekabasata bashanda.
Si siku ya leo tuwe na watu ambao watainuka, watu ambao Mungu aliwatilia mafuta lakini wamepitia katika vita. Daudi alitiliwa mafuta,
baadaye akarudi kwa kichaka.
To be anointed today does not mean now you go and manifest. Kuna gharama hulipwa na watu ambao ni turning point.
Glory be to the Lord.
Wacha kusema I want the anointing of so and so.
Are you ready to pay the cost
of a man called turning point?
Lakini siku ya leo
nimekuja kutangazia mtu, lazima uinuke, lazima ufanyike
katika jina la Yesu Kristo.
God, I love how my father puts it, that God did not create anybody. God created every man and woman
with their purpose. And another day I told you,
finding your ordination is the greatest achievement of life. Achievement of life is finding your ordination. Kupata gari ni vizuri, kuwa ni vizuri, kuwa na mambo makubwa ni vizuri,
but if you do them outside your ordination, hakuna raha.
Nimeomba na watu ambao wanasema, Pastor, si Mungu aniondolee hizi vitu, anipe amani ya moyo, anipe furaha ya maisha, anipe afya. Kelua bahataba. Today I have come to push somebody
to the point of becoming solution. Becoming a turning point ni kusema ya kwamba kuna mambo imetesa watu kwa muda,
lakini kwa sababu yako
hiyo mambo itaisha. Praise the name of the living God.
Jeremiah anasema mimi ni mdogo sana, siwezi. Ciĩgwatio ta iria ciarĩ na Musa. Anasema I am a stammerer. Na Mungu anamwambia Musa, nataka uende wana Israeli uwatoe katika shida.
When God calls men, he understands that
they are not qualified,
but he is ready to qualify them to do the assignment.
It's upon you, it's upon me to accept the call of God. Na tumwambie Bwana, ndio Bwana, nina udhaifu, lakini ninajua wewe huita vyombo ambavyo ni dhaifu zifanye kazi ya heshima.
Kele baganda bashana baganda. Moyo wangu uko na furaha siku ya leo,
kwa sababu siku ya leo kuna mtu anainuka. Tell your neighbor, today is my day of rising. Today is my day. Kenya lazima ibadilike, na Kenya haitabadilishwa na watu wa Uganda. Kenya itabadilishwa na mimi na wewe, kwa maombi, kwa kuingia maeneo, the line of duty.
Rekabaganda bashata baganda. Rekabaganda bashata baganda. Rekabaganda bashata baganda. Neno la Mungu linasema in the book of Timothy, 2 Timothy 2:20, the Bible says, but in a great house there are not vessels of gold.
In a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood And clay.
Some for honor and some for dishonor. Hallelujah. Verse number 21, the Bible says,
therefore, if any man cleanses himself from the latter, oh, if any man,
let me take it with NLT, the verse 21 of 2 Timothy 20:21. That 2:21, that is.
If you keep yourself pure, holy,
without a blemish,
you will be utensils God can use for his purpose. Ukijiweka safi, ukikaa kadri na mapenzi ya Mungu, kwa kazi njema.
Mungu atakutumia The other verse, the other part says, your life will be clean and you will be ready for the master to use you for every good work. Ili ufanyike a turning point, you must qualify a holy living life. Jina la Bwana lipewe sifa.
Si kulala kwa vilabu, baadaye unatuongoza kwa kigosho. We must graduate to get into a point of getting radical, getting mad of seeing the altar of God being compromised. Jitakase, kubali makosa,
Mwambie Bwana, ninajua niko na udhaifu,
lakini nikija kwako na moyo msafi,
nipe moyo safi Bwana, nifike mbinguni.
Nipe moyo safi nifike mbinguni.
Men who want to become turning point, they must live a holy life.
Na yawezekana in the living uteleze, usikae kwa matope. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekosea, nimepotea njia. Oh God, restore me. Oh God, align me, Lord. Rekabaganda Mazaya. Neno la Mungu linasema in the book of Second Chronicles chapter 7 verse 14, watu ambao wameitanishwa kwa jina langu watakapotubu, waache njia zao za uovu,
mimi nikiwa Mungu nitawasikia nikiwa mbinguni, nitaponya nchi yao na nitajibu maombi yao. Men who want to become turning point, they must be willing to live a righteous life.